Saa 5 kasoro dakika 15 usiku, simu yangu ikaita. Sikuwa na haraka ya kuipokea, nilidhani ni salamu za kufunga mwaka. Lakini ujumbe ule ulikuwa mfupi kuliko pumzi yangu. Nisamehe, sitavuka mwaka na wewe. Nikasoma mara tatu, nikacheka, halafu nikalia kama mtoto. Twende pamoja sasa. Siku hiyo nilikuwa nimekaa sebuleni peke yangu. Meza ndogo mbele yangu, vinywaji viwili. Kimoja changu, kingine nilikuwa namngojea yeye. Tulikuwa tumepanga kila kitu. Tukafunge mwaka pamoja. Tuhesabu sekunde, tuingie mwaka mpya tukiwa mikononi mwa kila mmoja. Aliahidi kufika saa 3 usiku. Saa 4 ikapita. Saa 5 ikakaribia. Nikajipa moyo, labda yupo njiani. Siku 3 kabla ya hapo, alianza kubadilika. Ujumbe mfupi mfupi, simu kuchelewa kupokelewa, kicheko kikapungua. Nilijua kuna kitu, lakini nilijifanya kipofu. Mapenzi yanafanya hivyo, yanatufanya tuamini uongo tunaoupenda. Nilipopokea ule ujumbe, sikuuliza maswali. Nilijua. Moyo wangu ulijua kabla akili haijakubali. Nilimwandikia, kwa nini? Akanijibu baada ya dakika 5, dakika ndefu kuliko mwaka mzima. Nimejaribu, lakini siwezi tena. Hakukuwa na maelezo, hakukuwa na sababu. Ni kama kufukuzwa bila kosa. Dakika chache baadaye, rafiki yangu akanitumia picha. Ilikuwa status ya mtu mwingine. Yeye akiwa ameshika glasi, akicheka. Caption ilisema, "Counting down with my love." Hapo ndipo nilipojua. Saa 6 za mwisho za mwaka, alikuwa tayari ameanza mwaka na mtu mwingine. Nikakaa kimya. Saa 6 ilipofika, sauti za fataki zilianza. Watu walikuwa wanashangilia, wanakumbatiana, wanabusu. Mimi nilikuwa nimekumbatia simu yangu ambayo haingepiga tena. Mwaka ukaisha, mapenzi yangu pia. Nilifungua macho asubuhi. Kimya. Hakuna ujumbe wa Happy New Year mpenzi. Hakuna simu. Kulikuwa na ukweli mmoja tu. Nilikuwa nimeachwa. Sio kwa kelele, bali kwa ujumbe mmoja. Siku hiyo nilijifunza mambo matatu. Moja, mapenzi hayaishi polepole, huisha ghafla. Mbili, ahadi hazilazimishi mtu kubaki. Na tatu, wakati mwingine kupoteza mtu ndiyo njia pekee ya kujiokoa. Nilimaliza mwaka bila yeye, lakini niliuokoa moyo wangu. Na kama unaisikiliza simulizi hii na bado unashikilia mtu anayekuacha kimya, labda huu ndio ujumbe wako. Tuachie comment yako hapo chini kama imekugusa. Hii ni Baletse Tales, simulizi kamili za mapenzi ya uchungu. Usisahau kushare na kusubscribe.